Sasa upande wa kanga mbona kama mwenda wazimu bwana? Upande wa kanga manake akigeuka, akikupa mgongo, hii hapo unaiona. Akisema labda akuangalie mbele hivi, hii hapo unaiona. Labda akisema labda ndo alale chali kakuachia uwanja hapo. Hivyo vyote atakavyokaa, wewe unaiona. Tatizo nini? Sasa wewe unakuja kuniambia mambo ya kishenzi hayo, manake unamaanisha nini kwamba mama yake ndo akupe huo nyumba? Basi nimewaita leo familia yangu hapa asubuhi na mapema hii, leo tuna ujio.
Ndio.
Binti yangu Suzi toka nilivyomuozesha sijawahi kupokea simu ya kustusha kama nilivyopokea leo asubuhi. Mumewe kanipigia simu, anadai tayari huko kuna majambo yashapishana. Mumewe kanipigia simu huko analia. Kwa hiyo siwezi kujua kuna tatizo gani. Ila kanipigia simu ananiambia kuna kikao, anahitaji kikao na sisi. Kwa hiyo tuwasubiri hapa tuwasikilize ni nini wanahitaji kutuambia. Mama Suzi, umenielewa vizuri? Basi tuwasubiri wakifika hapa inshallah tuendeleze kikao.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Karibuni. Karibuni. Naam vijana. Karibu.
Allah akbar. Alhamdulillah.
Naam, karibu kijana wangu.
Nimefika, niko na mwenzangu hapa.
Ndio. Ndio.
Nimefika kidogo mzee wangu, kuna taarifa mbaya kidogo kwa upande wangu.
Ndio.
Ndio, sifurahii ndoa yangu kabisa.
Naam.
Sifurahii ndoa yangu.
Kwa nini?
Na siku ya nne leo na nyuma nyumba na mke wangu. Kweli baba? Na siku ya nne na nyuma nyumba na mke wangu.
Suzi.
Be baba.
Anasema mumeo ni kweli?
Sio kweli baba.
Wewe bwana. Vipi?
Ni kweli?
Una uhakika unachokisema?
Sahihi kabisa.
Basi ngoja niwaeleze jambo ambalo pengine litawasaidia katika maisha yenu. Labda nikuulize swali wewe. Hivi unapolala na mkeo, yeye huwa anavaa jinzi?
Hapana.
Anajaradia kitu gani katika mwili wake?
Upande wa kanga tu basi.
Sasa upande wa kanga mbona kama mwenda wazimu bwana? Upande wa kanga manake akigeuka, akikupa mgongo, hii hapo unaiona. Akisema labda akuangalie mbele hivi, hii hapo unaiona. Labda akisema labda ndo alale chali kakuachia uwanja hapo. Hivyo vyote atakavyokaa, wewe unaiona. Tatizo nini? Sasa wewe unakuja kuniambia mambo ya kishenzi hayo, manake unamaanisha nini kwamba mama yake ndo akupe huo nyumba? Na kuuliza mama yako ndo akupe nyumba?
Ah, mzee, hayo maneno unatupa, huyu ni mke wako.
Naam.
Toa maneno ya busara ili mjenge. Sasa hapo unapoongea sasa unakuwa una nani, unaharibu. Wewe ndo mzazi, utakiwa umueleweshe vizuri.
Nategemea pengine angekuja kuniambia anaacha pesa ya kula alafu apikiwe chakula. Pengine labda kuna anatoa pesa matumizi lakini anatukanwa. Lakini sasa anakuja kuniambia mambo ya kipumbavu kama haya. Kwa nini ananiambia mambo ya kijinga kama haya? Mama yake huyu hapa. Tuna huu mwaka wa 30 huu. Mimi hajawahi kuninyima unyumba hata siku moja. Ananyimaje na kati kila atakavyokaa usiku mimi naona. Tatizo liko wapi? Au hujawahi kusikia mwanangu? Sheria mwanamke akiolewa inakuwaje? Chupi juu ya kamba. Mwanangu ashakumu. Sijui unanielewa vizuri kijana wangu?
Kuelewa mzee?
Basi wewe bwana, kesi za kipuuzi kama hizo si hatutaki kusikia hapa. Huu ni ujinga huo. Usije kutuambia mambo ya kutuzalilisha hapa. Kwa nini unatuzalilisha kama hivi? Kwa nini nakunyima unyumba? Wewe mtoto wa kiume bwana, acha ujinga.
Bwana shemeji, unatakiwa utumie akili. Hapo hapa nyumbani ulete kesi za maana. Sawa, umeacha hela nyingi ya kutosha, unakuta ugali na kachumbari ndio kesi za kuleta hapa. Sio masuala ya unyumba na nini na nini na nini, hayo kesi huku malizini kwenu bwana. Sio na vizuri bwana shemeji. Umeacha hela ya kula, amepika ugali na kachumbari, si nani haeleweki, hapo ndo kesi ulete. Masuala ya unyumba, masuala ya nyumbani huko kuja kutania hapa. Bwana shemeji vipi bwana wewe?